William Samoei Ruto leo ametimiza kuweka saini housing bill kuwa mswada. Ma judiciary ilikataa huo mswada ikasema iko na makosa, lakini kwa sababu William Samoei Ruto ako na nguvu sana, Waswahili wanasema mwenye nguvu mpishe. William Samoei Ruto, tumekupisha mateso ambao umepewa Kenya. Na muda mchache hapo nyuma mimi nimeambia wananchi ya kwamba William Samoei Ruto ni mwerevu sana, atapunguza gharama ya maisha kwa sababu saa hizi ametarget 2027. Gharama ya maisha ameanza kupunguza ili tena watu wamchague. Nataka kuomba Wakenya ya kwamba Wakenya msikuwe wajinga, kwa sababu jamaa akipata tena 2027 tutalia sana. Leo hii manyumba analazimisha watu waishi kwa hizo manyumba. Watu hawajaongezewa mshahara, lakini anataka mshahara ya mtu ikuwe deducted ili ajengewe nyumba ambayo mtu hajui kama ataishi ndani. William Samoei Ruto, nataka kukuambia leo, maybe today you are so powerful, but remember human being are not immortal. Sisi hatutaishi milele. Tesa wa Kenya, hata King David alikuwa mfalme, lakini baba Yesu alikuwa carpenter. Watoto wako leo wanatembelea State House kina Charlene, lakini kesho labda watateseka, watakuwa makapenda huko kama Joseph.
Na ile pesa Ruto ametafuta hii Kenya, huwezi teseka bwana. Wewe hujui Ruto.
Nikiongezea William Samoei Ruto, mimi ni msanii hapa Kenya.
Ruto ndio Delaru.
Umeleta mambo ya Hollywood hapa Kenya. Kampuni imetoka huko Amerika inadili na mambo ya ushoga. William Samoei Ruto amefanya makosa kubwa sana. Ndiposa watu kama kina Diamond kule Tanzania wanatupita kwa sababu taifa lao halina mambo ya ushoga. William Samoei Ruto, wale majamaa wamekuonga pesa. Usikubali pesa upoteze mayouths. Umepitiza hiyo mambo ya Hollywood hapa Kenya ili sisi vijana kama wanamuziki tuanze kupotea. Mimi kama mwanamuziki bora hapa Kenya Dabis, nataka kukuambia William Samoei Ruto, nchi ya Kenya haitajengwa na mashoga.
Bwana wano joge jokes bwana unu siasa mugono.
Mzee wa Uganda amekataa hii mambo ya ushoga, amekataa kabisa. Wewe umekubali mambo ingia hapa Kenya. We will not accept that.